Naam, ni katika uwanja huu, uwanja So Jericho hapa, na kama ilivyo desturi ni masala ya mchezo wa mpira wa miguu. Tunatazama jinsi vijana wadogo wanavyokuzwa, yani kuchipuka kwa vipaji mbalimbali, lakini kwa sasa nakutana na mwalimu, kwa maana kocha Oscar ambaye anawajibika pakubwa kwa ajili ya kusuka vijana hawa. Awali yote, habari yako na kwa nini vijana wadogo na sio wale waliozidi?
Kwa kweli vijana wadogo future saizi ukiangalia mpira sasa future ni vijana wadogo. Pale tunaelekea lazima ukuze hii talanta kwa vijana wadogo ili siku za usoni ndio wakuwe ma star wa kisasa. That's why reason tunakuza vijana wadogo. Tumeanza na tuna umri wa kati ya miaka 5 mpaka miaka 15. So hiyo ndio shughuli meja tunafanya hapa, kukuza talanta kwa watoto kuanzia wakiwa umri wa miaka 5, kwa kuwa na zile basic skills wakiwa angali bado wadogo. Utafahamu kuwa siku hizi utapata vijana ambao wana umri kubwa lakini hawana zile vipaji za basics, inasumbua sana. That's the reason why tumeamua kuanza na vijana ambao wako wa umri wa miaka 5 kwenda mbele.
Unasema basics kwa maana mambo ya msingi, ball control, speed, accuracy na mambo mengine. Na vipi kuwapata hawa watoto, manake wazazi kuachilia watoto wao wadogo kwa ajili ya kuja kukumbatia mchezo wa soka?
Ni changamoto ndio kwa wazazi, but kama tumesema hii ni Tofali Academy, tuna communication team ambaye hawa vijana wengi wao wanatoka mtaa tu hapa karibu, na tuna communicate na wazazi. Kuna we have structures ziko, kuna communication, kuna chairman, kuna structures ambaye kwa kila weekend tuna communicate na wazazi tukiwaeleza vile wanaendelea. Hivi sasa vile tuko naye tumesha communicate hata kwa WhatsApp, wazazi wote wanajua vijana zao wako hapa. Yes.
Na katika harakati hizo umesema inaitwa Tofali. Yes. Target, malengo yenu haswa ni gani? Na ukiangalia hali ya mchezo ama hali ya kandanda Kenya saizi kidogo, tumekuwa on and off, on and off.
Hapa kwa kweli ukiangalia hii sehemu ya Jericho kitambo kulikuwa na uhalifu mingi, so tulikaa chini tukasema badala ya hawa vijana waingie katika ile uhalifu, tuwa engage katika sports, iwasaidie siku za usoni, si mambo na kandanda peke yake. Tuna mambo mingi ile inaendelea kwa Tofali Academy. Utakuta kwamba out of or rather out of the football tuna program zingine zinaendelea pia. Tuna program kama za feeding program, tuna program kama athletes program, si mambo na mpira peke yake. Kwa hivyo tunakuza talanta ya aina yoyote through sports, si mpira peke yake.
Sports ili kuwa na mazingira tulivu, zile basics ambazo umezungumzia, lakini challenge kubwa pia ambayo tunaishuhudia mpaka hapa, sio hapa peke yake, Kenya nzima, infrastructure, miundombinu, ball control hapa mzee.
Hiyo ni challenge kila mahali, utapata hata mtu kijana ashakuzika yuko katika timu ya taifa, lakini control yake mbovu. That's why tumesema tuanze na hapa. Utakuta hata mtu amekuzwa yuko katika national team, ameenda trials nje, lakini anaanguka basic issues. So that's why we came together, people who are like minded kama mimi na wenzangu wataojiongelelea, tukakuja tukasema tuanze katika hii umri wa vijana walio umri ya chini kati ya miaka 5 na 15. Ya tuna timu zote kuanzia miaka 5, 7 hivyo kwenda mbele.
Kazi nzuri mnafanya, manake kukuza vipaji ni jambo la msingi mno, na tunafahamu fika kwamba hata ninapotazama hivi naona watu wamevaa Paris Saint-Germain, naona watu wamevaa Chelsea. Inamaanisha kwamba wana ndoto na malengo ya kucheza Ulaya na mpira unalipa. Angalia Messi unalipa kiasi gani?
Hiyo that is one of our visions. Sawa, vijana wadogo, kuna kati ya members zetu kuna wale wamejitokezea. Ukiangalia hizi kama t-shirt za PSG, kuna member moja tu alikuwa nchi za nje akakuja nazo. So we are people who are like minded, we are serious, we know what we are doing, na tunataka kuenda mbele, tukuze hii kipaji kikuja juu.
Unapozungumza kupata hii support, katika kupata support tunaangalia ni watoto wa kiume peke yake ama pia kuna wa kike mnawazia kwa uso?
Kuna all male, female. Kuna ukiangalia pale kuna msichana moja midfield ananichezea pale, Charity, one of the best midfielders niko naye hapa.
Yeye yuko all round, hata kwa athletes yuko na pia anatusupport wakati tunacheza na vijana wa rika yake, umri wake. So across the board tunakuza talanta zote. Ukiwa unaweza cheza mpira sawa, ukiwa unaweza cheza athlete sawa. So upande yote tunaangalia.
Coach Oscar, unapotaja Jericho unataja eneo ambalo kwa hakika imetoa wachezaji wa kupigwa mfano vilabu mbalimbali na hata katika timu za taifa. Wengine wao hata kwa sasa wanalaza damu kule Marekani. Eneo hatari hivi, tutarajie yepi haswa kadiri ya jinsi muda unavyozidi kuyoyoma? Manake ndio mmeanza tu.
Tumeanza, lakini tuna imani, tunaona mambo inaendelea vizuri. Tuko na contract zetu mpaka Ulaya, tunashinda tukiwatumia hizi communication. Kuna vijana wanakuzika vizuri, walipokuja walikuwa hawawezi hata dribbling ama ku control mpira vizuri. Saa hii wanaweza, wana positioning, wako key sasa. Kwa hivyo polepole mdogo mdogo vile wameanza ni kujaribu tu kuwakuza na kuendelea kuwa wachezaji wake.
Nikushukuru sana kwa muda wako na kwa hakika unachofanya ni muhimu. Tunasema kinuliwacho upata na kikipata ukata. Kesho kesho kutwa Gor Mahia, Tusker FC, TP Mazembe Englebert wafike Yanga wapige Ulaya kwa ajili ya kupata lishe bora na hata kuboresha jamii. Nikushukuru sana bila shaka kocha Oscar huyu katika mchakato mzima wa kunoa vipaji katika kikosi kama tuseme kwamba academy ambao kwa hakika ipo kwa ajili ya kukuza vipaji na kuipa Kenya angalau wachezaji wenye uwezo mkubwa hata kutengeneza nafasi za ajira. Niite Bonga Boli, Michael Were Mhusia kwa faida ya Habari 254. Bado nimeganda katika maeneo haya ya Jericho, na unapoambiwa Jericho ndio Eastern, eh? Maeneo ambapo kwa hakika vipaji vimechipuka. Unazungumzia wakina Musa Otieno, Musa Otieno captain wa siku nyingi sana kwa faida ya timu ya taifa Kenya Harambee Stars, jamaa wa Maringo tu hapa. Unazungumzia Victor Onyango. Unapotaja Victor Onyango, mdakaji wa siku nyingi kwa faida ya Tusker FC, amefanya makuu kwa faida ya timu ya taifa Kenya Harambee Stars. Vipi kwa Jacob Ghost Mulee, kocha ambaye amekuwepo na kwa sasa bado anaendelea kunawiri, na angalia baadhi ya wachezaji ambao kwa hakika tukiwataja hatutoweza kuwamaliza, hasija hata msahau Eric Cantona Ochieng. Maeneo haya tu katika harakati za kufanya makuu, nikitaja bila shaka sitamaliza. Vipi muhusika mkuu, manake naona upo hapa na bila shaka nyuma yako ni watoto ambao labda pengine wangependa kufuata nyayo za watangulizi wao. Unapotaja Jericho unataja eneo ambalo limetoa wachezaji wa mpira wa miguu na ngumi. Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa majina najiita Alex Njagi. Mimi niko hapa kama mzazi na kama one of the executive members wa hii Tofali FC. Mwanzo mimi nilikuja hapa kama kuleta watoto wangu kucheza bole. Alafu nikakuja nikapatana na kwa nini nilichagua Tofali ni kwa sababu nilijua coach Oscar, nikamjua coach mwingine wetu anajiita Raul. Hayuko kwa leo, lakini nikapendezwa kwanza kwa sababu kuna hiyo touch. Unajua kuna klabu zenye unaenda unapata coach yuko lakini hayuko na watoto hapo kwa hapo. So every other time coach Raul, coach Oscar, every time yenye tuko na mazoezi hapa wao kuwa na hiyo personal touch na wachezaji. So nikaona this is the place to be. Although sasa nilikuja nikapata kuna changamoto moja mbili hapa, kama ya kwamba the club wasn't like well organized, so tukakaa chini tukaona kuna potential ya kugrow hizi vipaji hapa vya watoto, so tukaungana na tukasema tuanzishe hii Tofali. Tofali maana yake ni kama those building blocks. So unaelewa kwamba tuna grow hizi vipaji kutoka umri huo venye Oscar amesema from 5 years growing up to around 15 years. And I like it kwa sababu we are not only, when I came here nilikuwa ninajua ni soka tu, but then this thing became more than just soccer, and that's the basis of the name Tofali. Kwa sababu ni wellness ya mtoto kutoka life skills zake, kuna soccer skills, tuko na ile touch ya watoto mpaka nyumbani, tunajuana na wazazi, we have our kids here Who have different challenges from home, so we are able to follow that up to make sure wengine wanaenda shule, tuna make sure wanakula. Na kwa sasa we are doing that as a committee by ourselves. So tunaingia kwa mfuko, tuna make sure watoto wako sawa kivyao. So it's basically a whole wellness program hiyo ya Tofali. So mtoto hapa anatoka na mambo mengi sana, not just football, football plus plus. Yeah.
Inafurahisha sana kukusikiliza kwa namna jinsi unavyoeleza mambo haya ambayo na kwamba sio mchezo wa soka tu bali ni kwa ujumla. Na lengo kuu haswa ni kuwapa mwelekeo kwa maana ya dira, wasije wakapotea. Na katika hili bila shaka unapozungumzia tofali, nimefyatua matofali kule nyumbani na najua taratibu na changamoto zake. Hivi malengo yenu haswa mbali na kuelekeza, maanake watakapofika umri wa miaka 10, 15 na kuendelea, mnaona Tofali ikiwa wapi labda pengine ndani ya miaka 5 ama 10 zijazo?
So tuna watoto ambao wako umri wa miaka 10 zaidi ambao very soon wanafaa kuingia high schools, eh? Different high schools around the country. So one of the things that we are doing, we are talking and exposing them kwa mashule zingine, kuwafanya kama placement, school placement, so that wakimaliza hapa they can be picked to be football stars, wanafanya vizuri shule na wanaweza wakachukuliwa kwenye shule zingine. Okay, so hao wakitoka, we are building another talent and we will not stop following up on these kids hata wakienda huko kwenye hizo high school. We also want to expose them to again football at the national level. Kuna hizi football clubs zenye ziko kubwa huku, so we will expose them to join those football clubs, and also we have plans also to expose them to other clubs and avenues beyond Kenya. Yeah.
Challenges kwa sasa, mbali na uwanja, naangalia vifaa vya michezo, jezi, bibs, viatu. Hivi kuna wale ambao labda mmejaribu kuwafikia kwa ajili ya for donations maybe?
Kwa sasa we were getting our house in order. So right now we were getting our house in order. So right now we have our structures ready. We have a constitution. We are having minutes, monthly meeting minutes, na with the hope of putting our house in order. So at the moment challenge ziko kibao kwa sababu unaona hatuna uniform, hatuna goalposts. Tulichanga na tukachukua a few uniforms, tuko na a few balls zenye ni sisi bado tumechanga. So we are now, the next step is to look for sponsors or like-minded people wenye wanaweza wakakuja and see value in what we are doing, na tushikane mkono tuweze ku make sure that the guys have the kits, they have the uniforms, they have viatu, wako na mipira ya kutosha. Saa hizi unaona tuko na mipira ambazo zimechakaa kweli. So at the moment ni challenging kwa sababu we are doing that out of our pocket, but it is our hope and in our plans that soon we will be talking to people. Oscar and our other committee members have already talked to other people. I'm also talking to my friends who are willing to even fundraise to help these kids. So, but these things will only come when the structures ama structure zenu kama klabu, mtu akiwapatia hela zenu anajua hela accountability. And now that is what I'm talking about, putting our structures in check. So we already now have that. So confidently tunaweza tukaenda kwa wadhamini na tuongee nao, tuoneshe what we have and the story and see where they can come in. Yeah.
Nikushukuru sana Bwana Njagi kwa wakati wako. Mnachokifanya bila shaka ni kuokoa jamii, ni kuokoa taifa na hata kuwezesha taifa letu kuwa na uwezo mkubwa kwa kuzalisha vipaji kwa faida ya vilabu mbalimbali na hata timu ya taifa. Asante sana na kila laheri. Bila shaka Mhusika mkuu wameanza kidogo kidogo tu, yani wameanza chini, na baada ya kuleta mwanawe akaona hapa kuna uwezo wa kusaidia wengine zaidi.
Nashukuru sana.
Ni katika harakati za kuwa na ushirikiano kwa ajili ya kuboresha mahitaji ya watoto wasiokuwa na uwezo katika jamii, lakini akifahamu fika kwamba kusaidia ndio mojawapo ya njia ya kuweza kuleta mafanikio katika taifa lake na hata dunia kwa ujumla. Bonga Boli, Michael Were Muhusia kwa faida ya Habari 254.